Sio kweli. Maana sauti yako ilipandisha ibilisi na tukaanza stori za kirafiki. Mimi nikasema kwako siambiliki, ona sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli,
Mimi ndo mwenye simu, nimpe mwenye simu nani sasa?
sio kweli.
Ah. Dadangu, naomba unielewe vizuri. Mimi ndo mwenye simu. Unanilazimisha nimpe mwenye simu. Mwenye simu nani? Mimi ndo mwenye simu.
Ona na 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 na, okeri tena nilivyoona namba zako.
Mama. Salama za huko. Ah, huku njema kidogo. Mwana nikaondoka, tena katoroka usiku kwa usiku, kanitoroka. Kaona mimi nimelala. Kaona hapa hapa ndo pa kunitoroka. Kafunua shuka taratibu, mimi sijui, nimeamka asubuhi hayupo. Katoroka na kutokana kwamba mimi nilimfumania mwanao. Nilimfumania na mjemba. Mtaa wa pili pale. Sasa nilivyomfumania nimwambiaje? Mke wangu mimi nimekusamehe. Tuendelee na maisha yetu kama mwanzo. Lakini yeye kaona huyu bwana anaweza kunichoma kisu usiku kwa usiku. Lakini mimi mwenzake niliflash tu, nikaona baridi. Mbona nikaona haya mambo mbona yanatokeaga kwenye ndoa, nikamsamehe. Lakini kachukua vilago vyake kaondoka. Sijui alipoenda. Na huku kwenu hayupo.
Mimi ndo mwenye simu, hamna mwenye simu mwingine. Wewe mgumu kuelewa Kiswahili dadangu. Mimi nikushauri jambo, utakuwa umekosea namba wewe. Angalia vizuri namba uko nazo. Ah. Unaelekezwa elewa basi. Ah.
Ayai. Sasa imekuwaje huku mimi kaondoka muda mrefu tu. Mpaka imefikia tu mimi huduma za msingi sipati. Nilikuwa nafuliwa asubuhi, lakini sasa hivi nguo zangu zote chafu mama. Ukiangalia miguuni huku sendo zangu zimekambanganya kama ukunya samaki nani nini mbambaga wale. Ah. Mnamtaka mwanenu? Sasa mimi nitampata wapi? Au nizungumze maneno mabaya uone kama nakutukana mama mkwe? Mimi nampata wapi mtu mzima kama yule? Kaondoka usiku kwa usiku. Ah, nampata wapi? Bana, mtajua mwenyewe. Mwambie na baba mkwe, mwambie mtoto yule mimi amenitoroka kwa sijui alipo. Simu kabisa, tusitafutane. Nakuwa amenisumbua sana hapa. Mimi nikiweka huku, nikiweka huku, mpaka nikija kurudisha taambiwa wapatikane.
Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananichanganya? Mzigo wa mapenzi sijui ni utue ama na huruma yangu mimi ndo imeniponza jama, oh, kwa wazazi wake.
Vipi ndugu yangu?
Niambie mwanangu. Jagwa.
Niambie ndugu yangu.
Niambie ndugu yangu.
Safi, nieleze.
Safi bwana ndugu yangu. Vipi?
Kama kawa.
Mambo yanaenda. Huku mmetoka wapi sasa?
Si mwanangu, si wazee wa harakati. Yaani kijijini hapo ukitaka kula bamia lazima utuone sisi.
Tutafute.
Mimi na mwenzangu tunaitwa Bamia Entertainment. Kwa hiyo hapo kuna mama ametuagiza hapa anataka apike mlenda. Sasa ndo tulikuwa tunafuata shambani hapo tukamchukulia chapo alafu tumpelekee. Yaani kijijini hapo ukitaka kula mlenda lazima utuone sisi wazee wa Mlenda Entertainment.
Yaani chapu tutafute.
Chapo. Yaani sisi bamia 50 unapata kwa shilingi 300.
Ah.
Ofa.
Wazee wa harakati.
Kula kuchanga.
Sasa jana kilichofanya mkimbie kijiweni pale nini?
Jana.
Kwanza bwana, ndugu yangu bwana Jagwa, mimi nataka nijue kwanza. Baada ya sisi kuchoropoka pale na mzee mwenzangu hapa, yule bwana hicho jia pale ni kitu gani?
Mbona jamaa kuwa na makuu? Jamaa jana kaa pale, kaja jamaa anamtafuta mke wake. Anasema si mke kapotea siku 4 siku 3 za nyuma. Kwa amekuja kumtafuta. Kwa anamtafuta mke wake.
No. Yaani swala liko hivi. Yule pale Sisi tulivyomuona tu pale papo ndio maana tukateki site mila Isuzu tukasepa. Bwana yule sisi tunamfahamu na yule sisi alitufamania, yani mke wake huyo ndio mimi na mwenzangu tulikuwa tunataka tukamtongoza.
Nikimtazamo tu wazi, nyie mnajua mke yule jamaa yuko wapi, mnajua.
Sio kujua.
Yaani yule alitufuma sawa. Ila kutufuma kwake sisi hatukuondoka na mke wake. Yaani mke wake sisi baada ya kuchoropoka tulimwacha pale pale. Sasa sijajua kilichoendelea yeye na mke wake.
Ila niwaambie yule jamaa kama kweli ndio hivyo mnajuana, angewakamata, angewagonga kweli.
Sio kutugonga.
Wewe sio kwa mimi wewe.
Sio maswala ya kutugonga. Hayo sema tungesemezana. Oya, we vipi mke wako hataki bamia?
Mgonge nani?
Si kwamba mimi sipendi kukupeleka nyumbani. Napenda, lakini sasa mazingira pale majirani wale wanakuwaga wambea sana. Ndio maana nataka nifike kwanza kwa wazazi wako. Nitoe kabisa hela. Ili wewe ukija pale mambo yanakuwa tu kama kawaida.
Hivyo mpenzi wangu, sasa huko juu kuna nini? Mimi nachoshangaa, kwa nini unipeleki kwako? Majirani wao wanakufanya nini? Ah, huo ukuta umefanya nini bwana?
Nakupeleka lakini sasa
Eh? Kwani kuna
ngoja. Dada, habari?
Salama za kwako.
Safi tu.
Habari yako dada?
safi. Kwema.
Sasa ndugu zangu, mimi nimewaita hapa leo tujadili vitu vya msingi, kwa sababu haiwezekani kwa umri tuliokuwa nao hatuna biashara yetu, tunazurura zurura mtaani huku huku, kitu ambacho mimi naona akiingia akilini.
Ya, mimi nilikuwa na wazo kwa sababu sisi tunaweza tukatengeneza kama ujasiriamali. Umeelewa? Yani kama wana mama fulani tunaweza tukajikusanya. Unajua sisi tupo marafiki. Sasa urafiki wetu sisi lazima tupate biashara inayoendana na sisi wote watatu.
Watatu.
Yani wasipokuwepo huyo anasimamia, asipokuwepo huyo anasimamia. Mimi nilikuwa na wazo. Unajua sasa hizi hapa tukitaka tufanye biashara ya kupata hela, tufanye mpango tugombane na serikali. Yaani ninachokimaanisha kwamba tupate biashara ya magendo. Kwa sababu sasa hizi hapa ukisema uuze bangi, dawa. Dawa zina hela. Umenielewa? Ehe, ukisema sijui uchukue hapa sijui ni biashara gani hizi za kuuza sijui magongo. Tukipata gongo za mikorosho za kutoka kusini zile, pombe kali zile, tunapata hela.
Hata madawa kulevya, hata madawa kulevya.
Hata madawa ya kulevya tunapata hela. Yaani simple tu, tunainuka kimaisha chapu kwa haraka.
Bwana Jagwa anachosema bwana mkubwa hapa kamevunda ni kweli. Unajua saizi vitu vingi tukisema madili haya hapa ambayo yako waziwazi hayana hela.
Hichi ndio unafanya usinipeleke kwako.
Yaani kuna watu wengine wao wamezaliwa kazi umbea na unafiki moyoni. Haiwezekani mtu upite hapo ulikuwa na safari yako, usimame mbele hapo.
Kusimama kwake hapa kulikuwa kuna kuhusu nini wewe?
Sasa yeye anatuona sisi TV.
Wewe yule atakuwa mpenzi wako.
Si mpenzi wangu. Yule chawa. Yule chawa. Na mimi nimeshaona kabisa. Hii taarifa inaenda hii.
Inaenda? Inaenda wapi hiyo taarifa?
Yani kwa watu tu, watu. Watu wa majirani. Sasa hapa mimi nafikiri tuondoke kwa sababu gani? Nimeshaanza kuona hizi kunguni hizi zitatuharibia mambo yetu.
Tunaenda nyumbani kwako.
Wewe twende tutuame kwanza eneo hili. Eneo limeshakuwa baya. Umechafuka, naomba nikukumute. Alaini.
Sisi tuchukue madili ambayo hayako wazi. Kwa mfano kama bangi anachosema bwana mdogo, bangi, madawa kulevya, gongo, hizi hapa ndo zina hela. Hizi za kisoja soja ndo nzuri. Tunachukua hizi. Hii ni chapu hela yake. Unakuwa mbali. Hata serikali ikisema nakufuatilia, wewe uko hapa.
Inawezekana nyinyi ndugu zangu mnaongea ila hamjawahi kuingia kwenye mikono ya serikali. Alafu kitu ambacho nyinyi mmeshinda kujua, serikali sio kiongozi. Yaani serikali ni mimi na wewe. Wakati tunafanya hizo biashara kuna watu wanatutazama, ndio wanapeleka maelezo kwa kiongozi wa juu. Mwisho wa siku inayokuja kutukuta sisi sio haya mazito.
Yaani katika maisha ukisema wewe uanze kuishi kuangalia watu huwezi kuinuka kimaisha, uendelei. Yaani ukiishi kwa hofu hofu uendelee, yaani kila siku utakuwa masikini.
Uendelee kabisa.
Hawa wao unaozungumzia wao ndio wanaotupiga sisi. Muda mwingine utakuwa magari yanapita barabarani, unasema mgonjwa.
Kumbe watu wanatengeneza madili, uongo.
Wanatengeneza humo kwenye gari.
Sasa kama hutaki biashara hiyo basi tufanye kazi wanaitaka serikali.
Ah, wewe unataka issue gani? Biashara gani ambayo kufanya?
Basi tuwe masoga, kama hataki tuwe masoga basi.
Ah, wewe.
Sasa unavyotaka wewe.
Si ndo kazi ya urahisi unaitaka? Tuvae sketi. Yaani una basket, una basket, mimi na basket. Hapa tunaweka yale visidilia vya mchongo vile na maziwa fulani ya mchongo. Hapo tunabana vitisheti fulani hivi vya mchongo, tunakaa pale msolo ujamaa pale. Hapo tunafanya tu hivi. Hapa pita mtu anaangalia.
Anakuchagua na kupoint wewe.
Nani analizisha? Kama wewe unaenda naye, unatoa, maisha yanaenda.
Wewe umeafiki kwa shoga.
Wewe si unataka hivyo? Sisi tumekushirikisha michongo ya kisoja. Wewe tuchukueni bangi, tupiteni kuuza, kama vipi tutafute gongo, tuuze, hizo ndo biashara za kisoja. Wewe unasema au hizo serikali hawataki, hatufanye wanachotaka serikali, tukashikwa shikwa manani mabodi.
Maziwa hayo.
Tuwe masoga, si ndo wanachotaka serikali. Huyu
Mimi bwana, labda niwaambie kitu. Mimi na wazo. Wazo langu nahisi itakuwa zuri sana. Tuchukueni jembe, tuingie shamba, tukakatue na kuvuruga, tupandikize mipunga, tukivuna baada ya miezi mitatu maisha yanaenda.
Huyu hapa hamna cha kunishauri.
Sasa wewe kama vunda. Ah. Sawa jamaa, na akili kweli hapa. Nyie mwende mkayashika makalio ya serikali ndio mtajua majibu yake.
Maana sauti yako ilipandisha ibilisi na tukaanza stori za kirafiki. Mimi nikasema kwako siambiliki, ona sio kweli.
Swala kubwa lililo nikawekwa hapa ndio maana sisi tukasema tuzungumuze na wewe. Mimi niko na soga yangu. Kwa hiyo tukasema kwamba sio vibaya, huyu alikuwa amekuelewa. Na maana kidesign fulani kama amekupenda. Sasa mimi nikamwambia itakuwa sio vizuri kama utamkataa huyu, basi mimi pia kama itakupendeza Mwenyezi Mungu nitakuvutia, basi uwe na mimi au uwe na huyu au uwe na sisi sote.
Au kwa tukubalia tu sisi mapacha, sisi familia.
Kolabo wote.
Mimi ni mke wa mtu kusema kweli.
Sasa mke wa mtu sisi tufanye michepuko. Sisi tufanye michepuko pembeni yani.
Watu wapi?
Sasa mke wa mtu sisi tu.
Ai mama yangu mtume haya.
Huyu mgambo katoka wapi huyu?
Huyu ni mume wangu.
Eh?
Huyu ndo mume wangu.
Sasa Bernard.
Haya, mnafanyaje hapa?
Twende.
Haya, wale pale walioondoka wawili pale wale. Wale kina nani?
Na wewe unamuuliza huyu maswali haya nani yako?
Na wewe huyu ni nani?
Jamani. Mimi nakuuliza kwanza wewe. Na mimi nakwambia huyu hapa nani? Ah, wewe mwambie mwenzako nani? Au nyinyi kina nani?
Dada, mimi huyu ni mume wangu. Kama alikuwa hajakwambia. Kwa naomba niachie mume wangu nibaki naye.
Unasema huyu ni mume wako? Aya, mimi nimetoka naye huku natamba naye na mimi ni nani yangu unavyotaka kuniambia? Na mimi huyu ni mume wangu.
Jamani.
Sawa dada.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nani? Mfute hapa. Mmoja akipigana akishinda ndo ananichukua mimi.
Na utaila taila yako umeona eh? Ndio nimempendea hivyo hivyo. Kwa naomba niachie mume wangu.
Wewe mwanaume kumbe lazima eh? Nisikilize nikwambie. Tutakutana huko tunakutanaga. Baki na hilo tipwa tipwa lako isiyoeleweka. Hebu niangalie kwanza.
Eti umekosea namba, mimi kunitafuta. Hata uzuri wako nikahisi, maana sauti yako ilipandisha ibilisi na tukaanza stori za kirafiki. Mimi nikasema kwako siambiliki, ona sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananichanganya? Sio kweli.
Sio kweli.